Yes, ripoti na update za Global TV. Hii hapa ni breaking news ambayo imetufikia muda si mrefu kuhusiana na YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz kufungiwa bana. Ukiingia pale kwa sasa hautakuta akaunti hiyo, na kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakumbuka kuna taarifa ambazo zilitoka kuhusiana na akaunti hiyo kuhakiwa na washikaji ambao wanajiita hackers baada ya kujaribu kubadilisha hadi DP ya Diamond Platnumz na wakaweka alama ya kampuni ya Tesla ambayo inamilikiwa na tajiri namba moja duniani Elon Musk kutokea huko nchini Marekani. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuicheki leo kupitia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuingia pale YouTube na kukuta akaunti ya Diamond Platnumz haipo kwa sasa. Ukiingia pale ukasearch utaletewa taarifa ambayo inasema akaunti hii imefungwa kutokana na ukiukwaji wa masharti. Sasa wale washikaji ambao waliupload matangazo ya Tesla huenda ndio wamesababisha ukiukwaji wa masharti kwenye akaunti hiyo ya Diamond Platnumz, kwa sababu unapokuwa unasajili YouTube channel yako lazima utoe taarifa pale kwamba akaunti yako itahusika na taarifa gani, labda mambo ya michezo, burudani na issue kama hizo. Sasa always we know kwamba akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz inahusika na mambo ya muziki tu. Sasa huenda wale washikaji ambao waliupload mambo ya matangazo ya Tesla ndio wamesababisha ukiukwaji wa masharti ya ambayo yametolewa na YouTube wenyewe. Sisi hatufahamu, lakini tutaendelea kukuletea mwendelezo wa story hii kuhusiana na akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kufungiwa. As I told you, ukiingia pale utaikuta akaunti hiyo haipo kabisa, tofauti na akaunti zingine za wasanii pamoja na watu wengine, au sio? Nimekuletea update hiyo kutokea hapa Global TV. Ninaitwa Brains, nicheke kwenye Instagram, nenda kama brains_tz.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.